Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio hii bora Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na tukiwa naye Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lengo kubwa ni kukuletea maalumati yaliyokuwa bora kabisa, haswa tukiendelea au tukiwa katika jambo maalum, jambo lenye ujambo wake, jambo lenye muonekano wake. Ni kitu maalum sana kwako wewe ndugu mtazamaji. Nafikiri tumeanza katika utangulizi uliokuwa bora katika episode yetu ya kwanza, lakini leo katika episode yetu ya pili tutakuwa katika jambo lile lile maalum katika dua ya ngamia. Dua ya ngamia ilifanya nini, ikafanya nini, lakini tukapata maalumati kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Dua ya ngamia ni nini na ikaambatana vitu gani, na dua ya ngamia ilipata watu kadhaa katika ardhi ya Kigoma, tukaona katika ardhi ya Zanzibar ndani ya miaka 4 iliyopita, na alhamdulillah watu walifanikiwa, watu waliona maajabu makubwa baada ya kushika katika dua hiyo na kuweza kutumia nyama ya mnyama anaitwa ngamia. Sasa leo tukiwa katika mwendelezo na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tutataka kufahamu hivi kuna nini na nini katika dua hii ya ngamia na kwa nini aliwekwa ngamia asiwekwe mbuzi, ng'ombe au kuku. Tutakuwa naye Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lakini awali ya yote kwanza tuanze kwa kumsalim Dr. Sheikh Yusuf. Baada ya hapo atatupatia maalumati yaliyokuwa bora kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Yalla yalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Sheikh?
Wallahi hali namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Na hasa ukizingatia katika maandalizi bora kabisa ya dua ya ngamia, lakini kadhalika katika hii dua ya ngamia imejaa mafanikio mengi kabisa.
Mashaallah.
Yakitengeneza afya, lakini kadhalika yakitengeneza mipango na matarajio, lakini na mazuri katika mafanikio tunayataraji biidhnillahi alkarim.
Allahumma amin. Na ndugu mtazamaji, hapa tayari tushatoa salamu na maamkizi bora kabisa kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Tukaona katika episode yetu ya kwanza kwamba hii dua ya ngamia kuna vitu maalum viliambatana katika dua hii, na tukaona kwamba katika ardhi ya Kigoma tukiwa na Dr. Sheikh Sabasi Bel Kubra, lakini katika ardhi ya Zanzibar tukiwa na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah, walirumisha jambo kubwa sana la dua hii ya ngamia. Wapo watu waliokuwa na maradhi waliweza kunusurika na kuondokewa na maradhi hayo. Watu walisumbuka na masuala ya uzazi, watu walikuwa wamekosa kazi katika utafutaji wao, lakini watu wengi sana walikuwa wakihangaika katika kutafuta kile ambacho walikuwa wakusudia, lakini hawakuweza kufanikiwa. Lakini baada ya kushiriki katika dua hii ya ngamia mnamo miaka 4 iliyopita, waliona mafanikio makubwa kabisa na kheri ziliweza kupatikana. Lakini sasa katika ardhi ya Dar es Salaam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan ameleta tena mnyama ngamia, na dua hii itakuwa maalum kabisa, na dua ya ngamia hii itakuwa maalum na mnyama huyo ambaye anaitwa ngamia. Sasa mimi hapa nikiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kwanza nilikuwa nataka nikuulize Sheikh wangu, kwanza nataka nifahamu hivi utaratibu ambao uliofanyika Zanzibar au Kigoma watu wakapata mafanikio makubwa kabisa. Naona dua kubwa ilifanyika na ikafanya mafanikio mazuri kabisa kwa watu wa aina mbalimbali, na sio hapa tu bali hata nje ya nchi watu waliweza kufanikiwa. Sasa nataka kujua hii dua ilikuwa ni dua gani cha kwanza, lakini je, kwa nini aliweza akashirikishwa mnyama ngamia asiwe mnyama mwingine yoyote? Karibu daktari.
Tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, Mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalaluhu Tayyib.
Ikhwani, ndugu zangu, Pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam. Naam doktor.
Tunapoizungumza dua ya ngamia, ni dua ambayo itakuwa imeambatana ndani yake ibada mbili.
Naam.
Ibada ya kwanza ni dua yenyewe, kama jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema adduau huwal ibada, ya kwamba kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia na taratibu zake, hiyo ni ibada biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayeb. Ibada. Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema uduuni astajib lakum.
Tayeb.
Hapa imetumika ni fi'lu talab, ni kitendo ambacho kinachowataka watu wakimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika zile njia zake. Allah anasema astajib lakum, nitawajibia biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, katika dua kumegawanyika vitu viwili, al-akhi Sheikh Ahmad, ili tuone huyu ngamia kwa nini tukakusudia pia ibada ya kuchinja pia iambatane na ibada ya dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa wa hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Naam. Dua. Tayeb. Al-Karim. Naam.
Jambo la kwanza, kuna kitu kinachoitwa kumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa matatizo ambayo mtu anayo. Kwa mfano, kuna mtu ana kesi na kesi yake imekaa vibaya, kwa hiyo anataka amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aivunje vunje na aiteketeze kabisa kesi hiyo, imwache awe huru biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Huyu sasa hatumwambii aombe, bali tunamwambia aishtaki kesi yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana aseme Mola wangu, kesi hii imeniegama katika mabega yangu na imekuwa ngumu upande wangu.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Mola wangu, ninakuomba sababu hii, kwa maana sababu ya dua hii ya Rabbi iwe ni sababu ya kuimaliza kabisa kesi hii iliyoniegama kwa hurma na utukufu wako Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni mashtaka, kama jinsi ambavyo tunavyoona yapo mashtaka ambayo Nabiyullahi Ayubu alayhi salatu wassalam aliyapeleka kwa Mwenyezi Mungu, alishtaki kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kushtaki akasema, anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin.
Naam.
Akasema, Mola wangu, mashtaka yangu nayaleta kwako, nimesibiwa na madhara mimi, shetani kaniletea madhara, madhara yale yameuathiri mwili wangu, mwili wangu umekuwa katika hali mbaya, afya imetoweka. Basi hali ya kuwa wewe Mwenyezi Mungu ni mwingi wa hurma na unawahurumia wanaopaswa kuhurumiwa katika hali ya aina moja au nyingine. Sikiliza maelezo ya Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa mwongozo. Mwongozo aloutoa ni upi? Akamwambia urkud birijlika, piga miguu yako au mguu wako katika ardhi. Hadha mughtasalun baridun wa sharab. Allah anaelekeza kwa mashtaka ya Nabii Ayub, anamwelekeza apige mguu katika ule mguu patatoka maji, yale maji yatagawanywa sehemu mbili, ya baridi na ya moto, ambapo ya kunywa na kwa ajili ya kuoga, ili kuondosha mashakili katika mwili wake. Maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumjibu kwa kumwambia maradhi yameondoka, bali alimjibu kwa kumpa njia zitakazoondosha maradhi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumpa njia ambazo zitakazoondosha maradhi.
Wa ta'ala. Naam.
Basi kadhalika kwa mujibu wa iktidai at-tajarib, kwa maana ya kufanya taratibu za kitafiti na majaribio, pia katika wewe ambaye una mashakili mazito ambayo yanahitaji mashakili hayo kuyashtaki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, njia iliyokuwa bora wakati tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa na mnyama anaitwa ngamia, atachinjwa biismillah, kwa jina lake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kisha baada ya kuchinjwa nyama yake, kwa wale waliohudhuria watapata kipande kidogo kidogo cha nyama ya ngamia, lakini kwa wale walio mbali itachomwa mifupa ya ngamia, patachanganywa na dawa maalum, nao watafanya utaratibu wa usafirishaji na kadhalika, itawafika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Hii itakuwa ni sababu ya kuondosha mashakili kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kadhalika kuna watu pia wana mashakili mazito. Kwa mfano, kuna mtu yeye akitafuta kazi basi mpaka akili inakwisha. Hii ndio fursa ya kuitumia. Lakini kuna watu ambao wao katika ndoa zao amani hakuna, kila siku ni mizozo, kila siku ni malumbano. Kuna mtu ambaye yeye anakimbiwa sana, ameshaoa zaidi ya mara tatu mara nne, lakini mke akifika pale nyumbani wataishi miezi kadhaa au miaka kadhaa, kisha mke yule anachukuliwa na mtu mwingine, yani hamuelewi maana yake. Sasa kuna wakati mashakili anaweza akajitokeza katika mazingira kama haya. Ukitaka kudumu na mkeo biidhnillah, fanya haraka pia kuungana nasi katika dua hii. Hii ni mujarabu sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika upande wa pili vile vile kuna baadhi ya wanawake hawadumu na waume zao. Vile vile pia tunamwambia hii ni fursa mujarab sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jambo la msingi ni kututafuta kwa namba hizo ambazo unaziona hapo, alafu tukupe utaratibu. Ingia haraka katika ule utaratibu, kwa sababu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, al-akhi Sheikh Ahmad, ndio tumeanza zile dua ul-iftitah, kwa maana zile dua za ufunguzi kuelekea katika dua kubwa ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Tayib. Ngamia wataala. Naam.
Sasa hizi dua ul-iftitah zinakwenda sambamba na majina ya wale ambao wametekeleza zile shuruti na majina yao tukayapata. Tuna watu ambao tayari tumeyapata majina yao, wametekeleza zile sharti wakiwa katika ardhi ya Marekani, kuna wengine wakiwa katika ardhi ya Uingereza, wakiwa katika ardhi ya Norway, katika ardhi ya Ufaransa, katika ardhi ya Kenya, katika ardhi ya South Africa.
Mashaallah.
Wametekeleza zile shuruti na majina yao tunayo, na alhamdulillah tunaanza nao katika dua ul-iftitah. Hivyo nawe kama unataka kuwa ni mmoja katika hao, fanya haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala kutekeleza yale masharti yatakayotupelekea kumpata mnyama anayeitwa ngamia biidhnillah, ili nawe kuanzia kisomo cha mwanzo mpaka cha mwisho jina lako liwe linarejewa rejewa sana. Bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujibu kwa hurma na utukufu wake. Hii ni dua ambayo bila shaka matokeo yake huwa yanashangaza sana, yanashangaza kupita kiasi katika hali ya aina moja au nyingine.
Allahu akbar. Naam.
Lakini hapa swali ni la msingi, ni kwa nini basi baada ya dua watu wapate jivu lilotokana na mifupa ya ngamia?
Mnyama ngamia. Naam.
Au baada ya dua ni kwa nini watu wapate kipande cha nyama ya ngamia?
Ya ngamia.
Ni kwa sababu ifuatayo, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Kimaarifa na kitaalamu tunasema waljadiru bidhikri, katika jambo ambalo linaloshangaza katika mambo ambayo yamewahi kutajika sana na kusemekana sana katika dunia hii, anna almuhtawa luhumi libili ljayidi, wa kwamba kiwango cha nyama nzuri kabisa, nyama hiyo ya ngamia, walghina min glukojin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia ndani ya nyama ya ngamia ina utajiri ya kitu kinachoitwa glucogen. Nini maana ya glucogen? Alladhi yatahawalu ila glucose. Hii glucogen unapokula ile nyama ya ngamia, basi mwili una divert ile glucogen, inabadilika inakuwa glucose katika hali ya aina moja au nyingine. Inapobadilika na kuwa glucose, nini kinatokea? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yastafidu minhu aljihazu alasabi. Hii inatengeneza vizuri mishipa ya fahamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata yule mtu ambaye anasahau sahau sana, tunamwambia jisajili nasi katika dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuondosha mashakili ya Ufahamu.
Ufahamu.
Unajua kuna mtu anakuwa na kusahau sahau sana kwa sababu ya kibaru fil umri, labda kwa sababu ya umri mkubwa. Na hii kuna mtu anaitwa maradhi anaitwa Zuhaimar.
Mkubwa.
Zuhaimar ni maradhi ambayo yanashambulia katika dimaghi, katika ubongo wa mtu mwenye umri mkubwa, ndio akawa anapoteza baadhi ya kumbukumbu katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyingi.
Kwa hiyo tumeshuhudia katika miaka 4 iliyopita katika dua kubwa ya ngamia, wale watu ambao walikuwa na sahau sana, basi biidhnillah baada ya dua na taratibu zilivyofanyika, ufahamu na ule yani kumbukumbu zao zilirejea katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah. Wataala. Naam.
Kwa nini itokee hali ya namna hiyo? Kimaarifa tunasema lisuni taqatil khalawiya, kwa sababu hii, kwa kuwa ina glycogen, glycogen ambayo ikiingia katika mwili wa mwanadamu, mwili una divert ile glycogen inakuwa glucose.
Glucose.
Wakati inapokuwa glucose hii inakwenda kutengeneza nerves, kwa maana mishipa ya fahamu, lisuni taqatil khalawiya, kwa sababu inatengeneza mfumo wa msisimko na energy katika sehemu ya zile chembe chembe zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu.
Mwanadamu. Allahu Akbar.
Hapa kuna vitu viwili, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Kitu cha kwanza tumeiona Qur'ani inaposomwa katika taratibu zilizokuwa bora inatengeneza ataqatul khalawiya, kwa maana inatengeneza msisimko na energy au energy katika chembe chembe zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu.
Mwanadamu.
Sasa hebu vuta picha hapo, tuna dua maalum inayosomwa ambayo kanuni ya dua hiyo inaambatanisha aya za Qur'ani, ambazo hizo aya za Qur'ani zina uwezo wa kutengeneza taka, kwa maana energy ambayo ina uwezo wa kwenda kutengeneza nguvu katika chembe chembe zilizo katika mwili wa mwanadamu. Na wakati huo huo yupo mnyama ambaye nyama yake ina glycogen ambayo inadivetiwa inapoingia katika mwili wa mwanadamu na kuwa glucose. Inapokuwa glucose inatengeneza taka pia, taka ambayo inakwenda kutengeneza vizuri chembe chembe katika mwili wa mwanadamu.
Mwanadamu.
Unaona watu wanavyopona kupitia utaratibu wa dua hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wataala. Naam.
Lakini katika hali ya namna tunasema wabitali, kama hilo halitoshi, lidhamani amali alkhaliyati alasabia hadha bilidafati ala aladidi min alfawaidi alsihiyati alukhra allati yahtajuha alkathiru minna. Tunasema kama hilo halitoshi, nyama ya ngamia namna ambavyo alivyoijalia Allah subhanahu wa ta'ala imebeba dhamana ambayo amali alkhalawiya alasabia, kwa ajili ya kuzifanya chembe chembe zinazoshughulika na masala ya neva, kwa maana mishipa ya fahamu, ina dhamana nzuri ya kuifanya iwe katika hali iliyokuwa bora kabisa.
Jalla jalal. Bora.
Hadha bilidafati ala aladidi min alfawaidi sihia. Sio haya tu, ni mengi zaidi katika mambo ambayo duru za kimaarifa zimebaini katika nyama ya ngamia ina faida nyingi kabisa ambazo zinazoweza kutengeneza afya katika mwili wa mwanadamu, hata yahtajuha kullu alkathiru minna. Kwa hali ya namna hiyo tunasema watu wengi miongoni mwa wale wanataka kuwa imara kimiili yao, imara kiafya, imara kiutendaji, wakimbilie sana taratibu hizi, mambo yatakwenda vizuri sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Hapa sasa, ndugu mtazamaji, tukiwa sambamba kabisa tunaona maalumati yaliyokuwa bora kabisa kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Umeona sasa namna ya dua hii ya ngamia ni dua ambayo haimwachi mtu salama kwa yule mwenye maradhi, mwenye shida na matatizo mbalimbali. Lakini pia vile vile tumeona kwamba huyu mnyama aina ya ngamia, nyama yake ina vitu kadhaa ambavyo hivyo vinakutengeneza wewe mwanadamu kupata nguvu na kuwa na energy kubwa sana ambayo Ulikuwa hujawahi kabisa kuweza kuipata, na naamini hii ni tukio la kwanza kabisa katika ardhi ya Dar es Salaam biidhnillahi alkarim, na mafanikio makubwa tunakwenda kuyapata kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa mimi naona sasa katika mwelekeo huu, naamini hapa utakuwa tayari kuweza kujisajili vyema kabisa katika dua hii ya ngamia. Shuruti zake ni chache sana.
Na mimi niseme hapo al-akhi Sheikh Ahmad, yani watu inatakiwa wafanye haraka sana katika kujisajili katika sala hili, kwa sababu dua tunaanza sasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na tutakwenda nazo mpaka tutapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio itafikia ile siku kubwa ya kilele sasa cha dua kubwa na kwa ajili ya kuchinja.
Naam. Naam. Allahu Akbar.
Kwa hiyo visomo hivi ambavyo tunakwenda navyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, jitahidi sana ewe ndugu yangu kuwa tayari umekushatekeleza zile shuruti ambazo zinahitajika.
Ndio.
Kuna watu wanasema mimi naweza kulibeba ili sala la kununua ngamia mwenyewe. Kuna ndugu yangu ambaye yeye yupo katika ardhi ya Ufaransa, yeye ameniambia hebu ulizia ana gharama gani, nataka mimi nifanye jambo hili, ni jambo kubwa kabisa.
Allahu Akbar.
Mwingine akanambia shekhe, wakiwa watatu wanne kuna ubaya? Nikamwambia yani hiyo ndio inakuwa nzuri zaidi. Basi akasema hakuna tatizo, basi mambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Khairi ni kubwa, kimbilia sasa, pupia sasa, ili mambo yaweze kwenda katika hali kwa bora. Tutapewa taratibu, tutafute kwa namba hizo ili mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah.
Shukran sana. Na sasa mimi nikupe utaratibu tuliokuwa bora kabisa, ili kuweza kupata utaratibu bora kabisa wa kupata taariki zote ambazo zinaweza kwenda katika mfumo huo, mpigie mwenyewe Dr. Sheikh Yusuf Diwani kupitia namba unazoziona chini ya skrini yako hapo, na utaweza kupata utaratibu uliokuwa bora. Kama unataka kujisajili, kama unataka wewe upate kununua ngamia 5, 6 mpaka 7, uwezo ni wako, na sisi tutakuwa tunakufanyia dua maalum wewe ili mambo yako yaendelee kunyooka na uendelee kufanikiwa zaidi na zaidi kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah usikose kutufuatilia katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
آمين.
Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
اهدنا الصراط المستقيم.
Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. E Mwenyezi Mungu ya Rabbal Alamin, katika mwezi huu wa Ramadhani ya Allah tunanuia kusoma dua hii ya Rabbal Alamin kwa ajili yetu na kwa ajili ya wale wote ambao wametoa sadaka zao kwa ajili ya kupata mnyama huyu au wanyama hawa ambao wanaitwa ngamia. Ya Rabbi, kwa kila mwenye shida mtatulie shida zake. Ya Rabbi, kwa kila mwenye maradhi mponye maradhi yake. Ya Rabbi, kwa kila mwenye mitihani iondoshe mitihani yake. Ya Allah, kila mwenye kutaraji kupata mazuri ya Rabbi mpe kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Na kila aliyorogwa ya Rabbi uchawi mwepuke. Na kila alosibiwa na mashaitani ya Rabbi waondoshe. Na kila mwenye matatizo ya vijicho ya Rabbi viondoshe. Na kila mwenye matatizo ya hasadi ya Rabbi muondoshee ya Rabbi. Na kila mwenye mazito kazini kwake ya Allah mfanyie wepesi. Kila mwenye wafitini ambao wanaomfitini katika kazi zake ya Rabbi waondoshe wafitini wote, pabaki salama kwa uwezo wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Wenye ndoa zenye kulega ya Rabbi jaalia neema. Wenye ndoa zenye mitihani ya Rabbi ondosha misukosuko. Wenye ndoa zenye matatizo hapa na pale ya Rabbi yaondoshe na ujalie neema, faraja, amani itawale kwa uwezo wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Walio majela ya Rabbi waondoshe katika majela ya Rabbal Alamin. Walio katika masomo wajalie wafaulu masomo yao. Wanaohitaji safari wape safari njema. Wanaohitaji iqama na sheria ya Rabbi wajalie. Wanaohitaji kila aina ya uzuri ya Rabbi wape kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Bihaqi bismillahir rahmanir rahim. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
Allah, afala yanzuruna ila al-ibli Allah, ma jitum bi sihru Allahu sayubtiluhu.
كيف خلقت. Allah, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat.
Allah Allah, afala yanzuruna ila al-ibli
kayfa khuliqat.
لجانا إليك الله في كل أزمة.
آمين.
فكن دافعا عنا لكل ملمة.
آمين.
وكن كاشفا عنا صدى كل ظلمة.
آمين.
تفضل علينا يا كريم برحمة.
آمين.
تعم جميع الخلق منا وتغشاه.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
أفلا ينظرون
إلى الإبل كيف خلقت.
الله ما جئتم به سحر
الله سيبطله. الله أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
أنبنا إليك الله من كل خشية.
آمين.
نحاذرها فامنن علينا بعطفة.
آمين.
وصف خطيات وغفران زلة.
آمين.
وجد بالحيا المحي على كل بقعة.
آمين.
وعما به أقصى البلاد وأدناه.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
الله الله
ما جئتم بسحر الله سيبطله. الله أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
الله
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
بنورك يا من نوره قد تلألأ.
آمين.
ومن لجميع الخلق أبدع منشأ.
آمين.
تدارك عديم الصبر والصبر قد نأى.
آمين.
فقد قنط الإنسان من طول ما رأى.
آمين.
وقد فتتت من شدة الجذب أحشاه.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
الله
ما جئتم بسحر الله سيبطله. الله أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
أغثنا بغيث منك يسمع وقعه.
آمين.
على الأرض حتى يذهب ضر نفعه.
آمين.
فتشتيت حال المرء قد عز جمعه.
آمين.
وقد ضاق بالإنسان للمحل ذرعه.
آمين.
وقد بلغت أقصى الحناجير حرباه.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
الله
ما جئتم بسحر الله سيبطله. الله أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت.
أمرت سحابا مردفا مكفي هرة.
آمين.
فجادت بماء وهي تهمي مدرة.
آمين.
فكم بلدة أحييتها وهي ميتة.
آمين.
عجل لنا بالغوث والغيث سرعة بكل حي يحيي البلاد بسقياه.
آمين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟
الله
ما جئتم بسحر الله سيبطله. الله أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟
بفضلك لم تردد لنيلك طالبا، ومنك فلم يأت المؤمل خائبا، فبالله غيثا فوق خلقك ساكبا، ويروي رب والوهد لم يبق جانبا، من الأرض قدر شبر إلا ويملاه.
آمين. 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 أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟
الله
ما جئتم بسحر الله سيبطله. الله أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟
ورزقا جزيلا واسعا مترادما، وأمنا وإيمانا من الشوب سالما، بمعروفك المعروف زدنا مراحما، وبارك لنا في الزرع والضرع دائما، ونم لنا عشب النبات ومرعاه.
آمين. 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 أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟
الله
ما جئتم بسحر الله سيبطله. الله أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟
بشكرك ألهمنا على كل نعمة، ولا تخزنا يوم المعاد بنقمة، وجدنا بغيث مخصب كل بكرة، وأرخص لنا الأسعار في كل بقعة، وأعني جميع الخلق كلا بمغناه.
آمين. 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 أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟
الله
ما جئتم بسحر الله سيبطله. الله أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟
على الدين والتقوى وحفظ أمانة، وزهد وإخلاص وترك خيانة، أعنا بفضل منك خير إعانة، وسهل ونفس واقض كل لبانة، وتب عفو واغفر كل ذنب فعلناه.
آمين. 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 أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ الله ما جئتم بسحر الله سيبطله. الله أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت؟ أفلا ينظرون إلى الإبل
كيف خلقت.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء المرسلين.
آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم اشفنا بشفائك ودونا بدوائك وعافنا عن بلائك.
آمين. آمين. آمين.
حق بسم الله شافي.
آمين.
بسم الله الكافي.
آمين.
بسم الله المعافي.
آمين.
بسم الله الذي la yadhurru ma'a ismihi summun wala daa.
آمين.
بسم الله الذي la yadhurru ma'a ismihi insun wala jan.
آمين.
بسم الله الذي la yadhurru ma'a ismihi dudun wala hayawan.
آمين.
بسم الله الذي la yadhurru ma'a ismihi hasharatun wala tayran.
آمين.
بسم الله الذي la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim.
آمين.
Nasaluka Allahumma bihaqqi bismillahi awwal naandika na Rahman.
آمين.
Na Rahimu asiye mithali kwa jina lako Dayani.
آمين.
Nashtaki dhufu lhali bi amrad wa fuqdani.
آمين.
Taqabbal ya mannan yakun fayakun.
آمين.
Ya Rabbi, kila aliyejisajili nasi huyo mjalie kheri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.
آمين.
Ya Rabbi, jaalia shifa kwa kila mwenye maradhi.
Amin.
Dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi iwe kwake ni shifai kama sunna na faradhi.
Amin. Amin.
Taqabbal ya mannan yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie atfali.
Amin.
Ya Rabbi, waondolee majuto wawe ni wenye nawali.
Amin.
Ya Rabbi, wapate wengi watoto wenye kheri na akili.
Amin.
Taqabbal ya mannan yakun fayakun.
Amin.
Na aliye na shaitani dua hii imuauni.
Amin.
Muondolee majini bila hata ya ubani.
Amin.
Umdhoofu shaitani pande zote mwilini.
Amin.
Taqabbal ya mannan yakun fayakun.
Amin.
Taqabbal ya mannan yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliyorogwa uchawi mwepuke.
Amin.
Kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke.
Amin.
Bila miguu kusaga hata robo usibaki.
Amin.
Taqabbal ya mannan yakun fayakun.
Amin.
Na asiye na mchumba mjalie ya Rabbana.
Amin.
Bila kufukiza vumba, taqabbal subhana.
Amin.
Aliyo na kheri mchumba na hikma nyingi sana.
Amin.
Taqabbal ya mannan yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wafanyie sahali.
Amin.
Wawe wapole latufi na tabia halali.
Amin.
Wawe na kheri lufufu na shari wasizijali.
Amin.
Taqabbal ya mannan yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliye na mume mkali kama pilipili.
Amin.
Awe baridi tamami, sio kama bulbuli.
Amin.
Akunjue usondimu furaha kwa kila hali.
Amin.
Taqabbal ya mannan yakun fayakun.
Amin.
Na aliye na kimada haraka afunge ndoa.
Amin.
Si lazima kinanda, taqabbal hii dua.
Amin.
Asiharibu kitanda kwa zinaa la uhalua.
Amin.
Taqabbal ya mannan yakun fayakun.
Amin.
Na asiye na kazi waijua nia yake.
Amin.
Maisha yachuuze wala asiwe mpweke.
Amin.
Matajiri wamtake kama yupo peke yake.
Amin.
Taqabbal ya mannan yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, kila aliye na kazi malipo ayapate.
Amin.
Na cheo kilicho wazi majuto yasimpate.
Amin.
Umpandishe na hadhi na heshima ipate.
Amin.
Taqabbal ya mannan yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, tujail mapenzi tupendane Islam.
Amin.
Ya Allah, tuondolee ushenzi tupate nyingi salamu.
Amin.
Ya Rabbi, tujail nyingi izi katika Dar es Salaam.
Amin.
Taqabbal ya mannan yakun fayakun.
Amin.
Ya Rabbi, warehemu wazazi wetu kadhalika mashekh zetu.
Amin.
Na pia babu zetu na hata bibi zetu.
Amin.
Aidan jirani zetu na Waislamu wenzetu.
Amin.
Taqabbal ya mannan yakun fayakun.
Amin.
La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'd. Na mpenzi mtazamaji wa Yusuf Diwani Online TV, kama kawaida tumetoka punde tu hapa sasa kuona na kufanya dua kubwa kabisa katika zile dua al-istiftahi, tunaita zile dua za ufunguzi kwa wale wote ambao wanaendelea kujisajili katika kuelekea dua hii kubwa kabisa, dua ya kafara ya ngamia. Ni dua kubwa sana ambayo yenye kuleta tija na faida kubwa katika afya na maisha ya mwanadamu kwa ujumla wake. Hivyo na wewe basi fanya juhudi za haraka kabisa kujisajili mapema Kabisa ili na wewe ujumuishwe katika hizi dua ambazo zinaendelea katika maandalizi ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuelekea katika dua kubwa, katika siku ya dua kubwa, dua maalum ni dua ya kafara ya ngamia. Hii ni dua ambayo yenye kuleta tija kubwa kama nilivyokuambia, yani faida kubwa katika afya yako na maisha yako kwa ujumla wake. Kama unavyoona pale mashehe mbalimbali waliobobea katika elimu ya dini na dua wakimbembeleza Allah tabaraka wa taala. Tulikuwa tunambembeleza Allah tabaraka wa taala, na bado kadri siku zinavyozidi kwenda basi watu wanazidi kuongezeka. Nafasi ni chache, wai mapema kujiandikisha wewe na familia yako kuingia katika dua hii. Sisi tunaendelea kama unavyoona hapa kumbembeleza Allah subhanahu wa taala kwa maneno makubwa kabisa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala kama alivyotuambia ndani ya Qur'ani, afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hivi amuangalie amuone jinsi namna gani ngamia alivyoumbwa. Hapa kuna namna kubwa, kuna elimu kubwa, kuna tija kubwa, kuna faida kubwa katika afya yako na maisha yako kwa ujumla wake. Inshallah mimi nilikuwa nakugusia hapo ili na wewe ufanye haraka kujisajili mapema. Namba hizo zinazopita hapo chini, piga moja kwa moja, basi utapewa maelekezo inshallah. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, njoo katika dua kubwa ya ngamia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.